Wabongo wazenguaji sana. Jamaa alizengua wabongo si wote lakini baadhi. Beka alizengua na yani siwezi ogopa, alizengua. Alituambia mwenyewe anaweka verse, hakutaka malipo. Tukamwambia basi imefika wakati wa kwenda Tanzania, mimi na kakangu Robi tukajikusanya, management kalipa pesa nyingi kwenda fanya video nzuri. But mchizi tulipofika pale anatuambia sijui ameenda Arusha, sijui ameenda wapi, tumtumanie fare. Tukamtumania, mara anasema sijui ame gari yake, nikajua huyu ni zunguaji, ni utapeli. Beka alikuwa anataka kunitapeli, na nikamwambia meneja wangu kipindi hicho tusitoe hela kwa sababu kampuni tukifeli itakuwa ni shida kwa kampuni yetu ya Kaya Records Kenya. Wametudhamini na wanajua kwamba hii safari ilikuwa valid na iko vizuri. So
Ebra vipi, mimi ni Captain Nyota, this is Captain Nyota TV, niko studio Bela Bela, unyama ni mwingi, sehemu ya mapicha makali makali. Niko hapa na Dogo Richie, tumekuja kupiga exclusive interview kidogo, fahamu mengi sana ambayo yapo kuhusiana na muziki wake. Unajua tuko na Lala featuring Mr. Seed, lakini pia tuko na tetesi kuhusiana na uongozi wake. Jamaa hana meneja tena sasa hivi, kwa hivyo yuko mwenyewe, lakini baadaye atakwenda kutuambia what's happening. Kitu kingine pia ni kuhusiana na zile collab ambazo tulitarajia sisi wote kutoka kwa wasanii wa Tanzania. Alisikia Harmonize, Alikiba, vitu kama hivyo, collab zinakuja, hatujaona mpaka sasa hivi. Jamaa atakwenda kujibu what's really happening right now. Lakini pia tuko na story nyingi kuhusiana na watu kadhaa, tuibie siri, wanaondoka Radio Kaya pale. Producer main wa Kaya Records hayupo, producer Melody atatuambia what's happening right now. Kwa hivyo ni hapa hapa ndani ya Captain Nyota TV ufahamu mambo mengi sana kutoka kwa msanii Dogo Richie, tukiwa naye hapa studio Bela Bela.
mtoto lala la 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 lala kwa kifua. Yo, wananitaga Bin Laden Power aka Dogo Richie aka Sukari ya Urembo, na unaitazama Captain Nyota TV, habari ya mjini. Wewe
So Dogo Richie bana, uniambie bana, last week nimekuwa naye Nairobi na ukaniambia uko media tour vitu kama hivyo.
kweli
Sasa kinachonishangaza ni kwamba muda mfupi tayari usharudi nyumbani. Ulifukuzwa Nairobi au ni vipi?
sijafukuzwa. Unajua, go east go west, home always inakuwa best kabisa. Unajua watu wa Nairobi tumezungumza nao, it's high time watu wa nyumbani pia wapate burudani. Watu wanatamani kujua sana Richie vipi, sijui nani ameondoka, vitu vingi, yani watu wanataka kujua mambo mengi kunihusu.
Ni kweli.
So actually ninafanya media tour ya kwetu kwa sababu wana haki ya kujua msanii wao anafanya vipi, msanii wao ana kitu gani. So I'm back home na home always inakuwa best kabisa.
Sure. Sawa bana, Lala ni ngoma ambayo ndo latest kabisa ya kwako. Umemshirikisha Mr. Seed.
Yeah.
Kidogo sema Mr. Idi. Idi Singer. Haya bana, Mr. Seed. Mimi naikubali na tokea unisikilizishe mara ya kwanza before iachiliwe. Nilikwambia kwamba hii ni ngoma ya mjini bana. Lazima ingie mjini, ingie street, vitu kama hivyo. Labda kwenye mapokezi ya media tour, lakini hiyo ngoma yenyewe kwenye mitandao yako vipi? Wewe ndo unajua kabisa kwa sababu ndo unaangalia analytics inaingiaje ingiaje.
Sa kwanza for the first time kabisa nimepata views nyingi nzuri kwa wakati mdogo. Nashukuru pia the power ya management yangu kwa Records Kenya plus Mr. Seed amecome through, amekuwa very supportive kwa kila kitu ambacho anachofanya.
Wow.
Pia watu kama kina Nyota, Captain Nyota ambao wamekuwa pia wakiniposti, wakichangia mambo mengi sana kuhusiana na hiyo ngoma.
Sure.
So nashukuru Mwenyezi Mungu, unajua kila hatua yangu inakuwa kubwa. Nashukuru naona views zinakuwa vizuri pale, na actually Boomplay pia imeanza kwenda vizuri sana. Kiasi kwamba nafurahi sana kabisa. Yaani naona kabisa kuna mwangaza na ni kukipa yeye na kuendelea kukaza.
Ukipeye.
Kukipa yeye.
Sawa bana. Before tuulize maswali mengine kuhusiana na hiyo ngoma, mimi nahitaji kujua ile project ilikuwa ni wazo la uongozi wa Kaya ama ilikuwa ni wazo lako kusema kwamba acha nifanye kazi na Mr. Seed, kwa sababu niliona baadhi ya watu wanasema kwamba huyu jamaa alitaka yani ya trend kama vile Masauti alivyofanya kazi na Mr. Seed ikaenda dawa ya baridi. Kwa hivyo yeye naye anadhani kwamba akifanya kazi na Mr. Seed basi naye ataingia kama vile alivyofanya maajabu Masauti.
Itatrend kama hivyo.
Is it true?
Actually nilikuwa na collab tofauti kabisa, ilikuwa na Faitoke, lakini haikuwa muda wake, na tukasema hii collab inafaa kutoka December kwa sababu it's a party song. Lakini tuko Nairobi na alikuwa manager yangu Robi, tukaonelea we need another artist ambaye kwa sababu watu wamesikiza Mdogo Richie kwanza, naona raha, sina raha, Bin Laden tulesheshe. Watu wanataka progress pia, waangalie unataka new market, unataka new fan base. So tukaangalia nani tunaweza mpata. So kwa access ya wasanii ni ngumu sana kwa sababu kila mtu ana management yake, kila mtu ana ratiba zake za kikazi. But kulikuwa na best yangu anaitwa Tom. Tom ndio tulikuwa nikienda Nairobi tunaketi na yeye sometime.
No, Tom yule best Mr. Seed.
Mr. Seed.
Comedian yule jamaa.
Comedy. Tom ndo akaniambia, bro, basi mimi sina kazini yangu anaitwa Mr. Seed, simfanye ngoma na hii ngoma ni nzuri. Nikamwambia basi Kama Mr. Seed yuko, hebu msikize nyimbo aone kama ata feel vipi. So actually Mr. Seed aliposikizwa nyimbo akaipenda sana na ikawa rahisi mimi kufanya collab naye, but si kwamba eti kwa sababu alifanya na Masauti, no, kwa sababu mimi tayari nishafanya na Masauti na Dat na In This Life, na Dat ilifanya vizuri sana na nashukuru kuingia huko Sangalaweni huko tu watu wana bang bang.
Sure. Watu wanavunjika vibaya bana.
So naweza sema yani ni collab ambayo ili come through just natural na haikuwa na kwamba kwa sababu hata Nadia Mukami pia amefanya ngoma na Masauti na ina trend sasa hivi.
Masauti alifanya naye.
So na huenda pia mimi ukanikuta nimefanya na Nadia Mukami kwa sababu mimi Masauti ananiongoza vizuri sana, ananipatia support na nikimwambia nataka msanii fulani vipi unaweza reach out, anakuwa very supportive kabisa.
Bwana.
Yeah.
Sure. So jamaa vipi ameonyesha ushirikiano wa kusupport ama inakuwaje? Kwa sababu sometimes tunaona tukifanya kazi ama collab na wasanii Tanzania au Nairobi, sometimes wanakunja. Sijui kivyake yeye Mr. Seed ameweza kuonyesha support ya kupost, kushare share vitu kama hivyo.
Yani Seed hata ukienda kwa page yake ya Instagram utaona ni ana love sana. Yani amepost, anafanya challenge moja ananitumania ni post. Yani very supportive, na hata ukimuita kwa interview, yani unless ana shida ama ana shughuli, lakini kama yuko available anafika. Hata imagine Seed anafika mbele yangu kwenye interview. That's ina show kwamba ana value chenye anacho ni support nacho, na naamini kabisa is among the artists ambao nimekutana nao na very humble. Yani Seed ni humble sana yani.
Sure.
Yeah.
Sawa, humo ndani umekuwa umenitajia meneja yako Robbie Dallas. Nikakumbuka kwamba hapo nyuma kidogo ni kwamba ilitangazwa jamaa hayuko kule. Kwa hivyo na yeye mwenyewe ikasemekana kwamba kabisa hayuko tena kwenye, yani kukumanage wewe vitu kama hivyo. Nataka kufahamu sasa hivi unafanyaje kazi, kwa sababu hata hapa umekuja peke yako kabisa bila meneja bila nani yani. Nataka kujua inakuwaje kuhusiana na uongozi.
Pia uongozi uko imara. Najua kila mtu ana mipango yake ya maisha. Ilikuwa imefikia time pia anataka kupanua mbawa zaidi, anataka kwenda mahali ambapo anafeel yuko comfortable zaidi. Na actually Robbie ni one of the people ambao alimpeleka pale. So big shout out kwake, na aliondoka kwa sababu zake za kibinafsi, unajua siwezi jua, na hata niliwaambia watu mimi siwezi zungumza mambo ya Robbie sana kwa sababu yeye na kampuni ile imemwandika kazi ndio wana uwezo wa kusema walifanyaje fanyaje. But mimi alikuwa ni meneja wangu, ndo mtu alinipeleka pale. Ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu na mheshimu, na that's all. But kuondoka kwake nafikiri management itakuja tangaza zaidi. Na pia singependa nitangaze meneja mpya, ni wakati mwafaka ukifika wa management kutangaza mtu wao anahisi wao mimi ananifaa kwenye kuniongoza, pia watalitamka hilo. Yeah, but kwa sasa najimanage mwenyewe, lakini na timu kubwa sana ambayo inanisupport nyuma, akiwemo Captain Louis, kina Dama, kina Boss Victor, kina Brenda, ni watu kibao sana, kina Kalu, kuna timu kubwa sana kina yani Mzmunga, ukiona wamepost TikTok, kuna wameshare ngoma, kuna love nyingi sana sasa hivi naona kubwa hata kuliko awali.
Wow. Amzimunga
So naweza sema big shout out kwao na Mungu awabariki, kwa sababu all eyes on me, unajua.
na
Wananiangalia mimi, at least niwe naweza kufikisha malengo yangu mahali. Yeah, ni watu wengi wananisupport bro, ikiwepo Captain Nyota TV au sio bwana, watu wengi sana hiyo.
Bwana. Tetesi zinasema kwamba Robi na Mkamburi waliondoka kwa shari kule bana. Hakukuwa kuzuri sana kwenye kuondoka kwao. Ni kweli? Pengine utibie siri leo.
Yeah, mimi na nimeshakuja gundua wale wanazungumza mpaka na mwenye kampuni mpaka leo. So ina maana kama wanazungumza mpaka leo, ina maana hakuna ugomvi.
Hakuna.
Na kama kuna ushari wowote basi nafikiri maybe na baadhi ya watu, lakini nikakwambia hili swala ni vizuri management kuna wakati watawaita na watawaambia this is the way forward.
Stori za uongo kwa hiyo. Okay.
Lakini kwa sasa sana sana kupromote ngoma yangu ya Lala, kwa sababu ndio kitu ambacho nakifaitia. Nataka muziki wangu ufike mbali, nataka Dogo Richie wa zamani abadilike, awe na mafanikio makubwa sana, ndo watu waache kusema amefanya kazi miaka 20 nini, watu wanaongeongea sana. But I believe niko na kikosi kizuri, niko on the right direction na Mungu atabariki inshallah.
Yeah. Lakini pia baada ya wao kujiondoa Robi na Mkamburi, sasa hivi juzi ametangaza rasmi kuondoka pia nani anaitwaje? Producer wako official wa pale Kaya Records ambaye ni producer Melody akatangaza kwamba amejiondoa ama ameondoka pale tuseme.
Amen.
Sijui tatizo liko hapo, tunahisi kwamba kule hakuna donzi zuri la hela vitu kama hivyo, ndio maana watu wanajiondoa ondoa hivi. Ni kweli hakuna malipo mazuri nini?
Ya kuhusu malipo siwezi, kila mtu ameenda pale na mkataba wake. So siwezi zungumzia mtu mwingine, nazungumzia mimi natosheka, mimi nakuwa taken care of, yani management yangu kuanzia chenye navaa, mahali nalala, safari nikienda, yani mimi nachukuliwa kama mtoto vile. Na ndo the first man, mimi ndo first time kusainiwa, but naona raha kabisa, na feel poa, niko mahali safe, niko mahali ambapo na kila kitu nachohitaji nafanyiwa. So mimi I'm in the right place. Maybe wale wenzangu ambao wanafanya kazi pale maybe walikuwa na mikataba tofauti na sijajua makubaliano yao na bosi ni makubaliano gani. Lakini I believe kila mtu ana maisha yake na kila mtu pia alipelekwa pale na malengo yake. Kuhusu Melody sijui, lakini Melody alifanya hata party na mwenye kampuni akiondoka, so aliondoka vizuri, tukafanya akafanyiwa party, we enjoyed, we dance nini. So sisi ni familia ya kabisa, sisi ni familia.
So sasa hivi kama yeye amejiondoa kama main producer pale ama producer mkuu wa Kaya Records, nani sasa hivi atakuwa producer wako mkuu pale?
Ya watamtangaza rasmi siku ikifika, but studio iko open.
Yuko producer tayari mbadala.
Kuna producer ukija mbadala ambao ukija pale utashughulikiwa. Pia mimi Dogo Richie niko pale 24/7. Ukija utanikuta studio kila siku kuanzia Monday to Friday. Ya Saturday na Sunday ndio utanikosa, lakini kuanzia Monday to Friday niko studio, na imagine ndo studio ambayo inafanya kazi kwa bidii kwa sababu na cheap kabisa, 5000 peke yake unarekodiwa pale Kaya Records Kenya kwa 5000. Tena una huenda pia ukapata record nini airplay ya bure kabisa kama ngoma yako ni nzuri.
Play.
So una advantage zote kama msanii, njoo pale kwetu hakikisha unarekodiwa mziki mzuri na pia una bahati ya kupata airplay kama umefanya ngoma nzuri. Yeah, kabisa.
Mikataba yako ama yenu na Kailo ilikuwaje? Kwa sababu kuna kipindi hapo nilikuja nikaona kama vile kuna vuta nikuvute kati ya zile ngoma ambazo tayari zilikuwa na Kailo, lakini ndo ukasajiliwa rasmi kwenye lebo ya Kaya Records. Sijui mipango iliendaje, kwa sababu kulikuja vuta nikuvute zingine pale mpaka nikasikia sijui umekosana naye
Ni kweli mimi na Kailo tuko ni good terms, na mpaka sasa hii.
mpaka sasa hivi.
Issue ni na singependa kuzungumzia sana kwa sababu ni Kailo ni mdogo wangu sana. Na nafikiri hata watu wengi hawangemjua ni mimi. Unajua mimi sometimes kuna vitu vingi nimevifanya watu hawavijui. Inabidi sometimes niseme ndio watu waelewe mimi roho yangu iko vipi. Na mimi roho yangu imesaidia watu wengi sana. Captain Nyota, wewe ni shahidi, unajua wale watu ambao nikiwataja ni watu wengi sana ambao wamepita mikononi mwangu. Na mimi napenda kila mtu afanikiwe kwa sababu na believe ukifanikiwa wewe ndio furaha yangu, kwa sababu mimi sipendi kila siku tubegiane huku nje. Kuna kipindi mimi nilipost nikasema Captain Nyota, mbona mna Captain Nyota hampatii shavu? Leo you are one of the biggest online media. Yani Kenya nzima hakuna mtu ambaye hakujua. So bro, mimi roho yangu iko hivyo, nataka kila mtu afanikiwe. Kuhusu Kailo tumefanya kazi vizuri na unajua struggle, tumestruggle na yeye pamoja. Ili kuja fika wakati nikaambia kampuni yangu you need to pay this guy, kwa sababu zamani kwa tunafanya kazi kishikaji kwa sababu ni mwanangu, lakini sasa hivi nimechukua kwa lebo, ni wakati wake wa kunufaika na yale mazuri amenifanyia. So ndo tukawa tunamlipa kila track ambayo unaona imetoka nje ya Kailo imelipwa, imelipiwa.
Sure.
Kama iko under Kaya Records jua imelipiwa, kila kitu kimelipwa. So akaanza kudemand, akana demand tuandikishiane, nataka percentage kwenye zile ngoma. Sasa hapo ndo kidogo sikuelewa, kwa sababu mimi nimework na maproducer wengi, na Teddy B, kina Vicky Pondi, kina Mocco Genius, na hakuna siku mimi nimeambiwa na producer ukienda na ngoma bwana, nataka tu na split sheet, nataka nini, unajua. Sababu mimi ninachojua tukifanya ngoma na mkataba, kama unataka split sheet, unless unachangia, una mchango wako kwenye hiyo ngoma, kwa either kwenye video, kwenye promotion. Sasa ukiniambia unataka percentage, hata ukatasema unataka 50-50, as long una mchango wako, si production tu, bali hata kwenye tour nini, una support kwenye video. Na mind you, Kailo alikuwa na support sana zamani kwenye video zangu, alikuwa anatumia gari yake. So ana mchango wake pia kibinadamu, unajua siwezi muongelea vibaya. So hapa sijui ilikuwaje, kwa sababu mimi I believe kwamba kwenye nilikuwa nimesainiwa nilitaka wamalizane na yeye, kwa sababu huwezi kuwa na mkataba miwili, unajua.
Kweli, by the way.
But hapo nikajaona mchiza na mind anataka nimpatie percentage, nikajamwambia kakangu nataka percentage, ni sawa, mimi sikatai, unataka percentage ngapi, tukaelewana. But na nikafikiri kama ni kumpatia percentage yangu kwenye music then sifai kumlipa, inafaa percentage iwe lakini nikaona nataka percentage na at the same time
By the way, nataka kupiga mwingi.
nimlipe.
So nikaona kwangu singeweza, so nikaona ili tusikosane, wacha kila mtu awe na maisha yake, na kama namuhitaji nitampigia tu kwa sababu ni brother mimi mpaka leo ya kabisa.
So pengine kuna tracks zingine ambazo still bado wako nazo ambazo ni za kwako ulifanya kwake.
Nyingi zaidi ya 30.
Kama gani zile pengine naweza zikumbuka?
Kuna ngoma nimefanya na Trimio iko kwake na Masauti.
Nakumbuka hiyo.
Kuna ngoma zangu single ni nyingi sana.
So inabidi umeziacha huko ama inakuwaje?
Kuna zile ambazo nimezilipia nitazitoa, kama kuna hii ya Trimio ilikuwa nimemlipa tayari.
Okay.
So hii iko through kabisa. Lakini kuna zile ambazo sijalipa chochote. In future nikizihitaji nitamwambia kaka, nahitaji ngoma hii na hii, unasemaje, unataka tufanyeje? But sasa hivi nafikiri ngoma ambayo last ambayo nitatoa kwa Kailo ni hiyo ya Trimio, I think, yeah.
Oh. So mmekosana kibiashara lakini mnapatana, yani mambo ya kawaida ama inakuwaje?
Sana. Yani kibiashara ndo kibiashara, lakini tukikutana mtaani na nini tunasalimiana, ni poa, tuko fresh kabisa.
Ni kibiashara tu yani, maelewano ya kibiashara. Fresh. Oh.
Yeah.
Hapo kidogo watu waelewe. Unajua watu ukisikia mmekosana, Dogo Richie kakosana na mtu fulani, naona naweza pigana anytime.
Watu wakaona hatuongei kabisa.
Wale pa.
Ni mwanangu sana, ni mdogo wangu, alafu anafanya vizuri na pia sasa hivi ana work na watu ambao wana numbers vizuri, so ni msema nilikuwa natamani iwe hivyo. Na kuna wakati Kailo nilimuita, alikuwa kuja studio pale alikuwa bado ni ba mdogo sana, alikuwa anasema mimi nimefanywa hivi, namwambia bro uta make, yani nilikuwa na encourage. Nakumbuka nilimwambia you are the next big producer, na now it's happening, so I'm happy mimi kama Dogo Richie inafanyika kwake, yeah, kabisa, yeah.
Sure. Sawa, bwana, tuko na issue nyingine. Ulifanya kazi na Beka Flavour pale. Tulitarajia video itoke vile ambavyo tulitarajia ulivyoenda Tanzania. Nini kilienda? Kwa sababu kulizungumza mambo mengi sana kwamba jamaa aliringa, alivimba, vitu kama hivyo. What happened?
Wabongo wazenguaji sana. Jamaa alizengua wabongo si wote, lakini baadhi yao ukifanya nao kazi na Beka alizengua na yani siwezi ogopa, alizengua.
Baadhi yao wasengo.
Alituambia mwenyewe anaweka verse, hakutaka malipo. Tukamwambia basi imefika wakati wa kwenda Tanzania, mimi na kakangu Robi tukajikusanya, management ikalipa pesa nyingi kwenda fanya video nzuri. But mchizi tulipofika pale anatuambia sijui ameenda Arusha, sijui ameenda wapi, tumtumanie fare. Tukamtumania, mara anasema sijui ame gari yake, nikajua huo ni zunguaji, ni utapeli. Beka alikuwa anataka kunitapeli, na nikamwambia meneja wangu kipindi hicho tusitoe hela kwa sababu kampuni tukifeli itakuwa ni shida kwa kampuni yetu ya Kaya Records Kenya. Wametudhamini na wanajua kwamba hii safari ilikuwa valid na iko vizuri. So sisi turudi nyumbani na zile pesa zimebaki tukaregesha kwa management, tuambie kwamba jamaa alituzengua ABCD. So tulifanya media tour ya ile ngoma but hatukufanikiwa video. Yeah.
Kwa hivyo ndio hivyo, mwisho wake wa video ni hivyo tu.
Ndo hivyo na ngoma nashukuru, yani ndo audio hadithi ndo audio ambayo ina views nyingi sana katika channel yangu. Oh, sana yani
Wow, ile ngoma ni kubwa mzee. Wewe unajua matatizo tuliopitia kwenye kuitengeneza.
mimi nakwambia
Tukakesha Nyali kule.
Captain Nyota alikuwa tumekesha naye Captain Nyota, ile ngoma imetuzengua sana. Mzee. Sleepless nights, yani tumekuwa na Captain Nyota hii safari. Sasa mtu ndo bro, unajua maisha tumeishi. Sima na kama na visamaki.
Awe. Hebu niambie.
No, mzee.
Wewe umekaa sana kwenye game muda mrefu.
Yeah.
Beka Flavour kule Tanzania ndo msanii wa kwanza kwako kukufanyia madharau vitu kama hivyo ama vipi?
Yeah, yeye ndo msanii wa kwanza. Mimi nimefanya ngoma na marehemu Sam Ukweli RIP. Ilikuwa poa na hakufanya madhara yote. Nimefanya ngoma na Abdul Kiba mpaka kufanya video imekuwa successful. Alikiba amenipost, kila mtu anajua Alikiba amenipost for the first time. Alikiba amenichukulia kama mdogo wake, amenitreat vizuri sana. Yaani imekuwa Kings Music kama vile family kwangu, pamoja na Kapasta for real ambao ni manager digital platform zote za Kings Music. Lakini Beka si kwamba Beka sijui nini kilimuingia kakangu, lakini pengine la na gari nimemwona na gari Crown mpya.
Kama hana hela.
Sasa sikujua nini ili happen, but I believe mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah, but mimi nitaifanya video mimi peke yangu. Yeah, naipenda ngoma Hadithi, one of the best songs ambayo Kailo nitaifanya video peke yangu kwa sababu naamini watu walikuwa wameipenda na ilipokelewa vizuri sana.
Utaifanya?
Yeah, nitaifanya
Kuna KDD pale anafanana na Beka Flavour anaweza kujengea kwenye video. So mjua KDD?
na wamefanana, lakini wacha nifanye peke yangu.
Acha nifanye solo kabisa.
Sawa bana, before tumalizie kiupande wako nini, nataka kufahamu pia bana, kuna wasanii wengi sasa hivi wanatoka wanachacha mziki. Sudi Boy pia alisema kwamba ameacha mziki, akafuatia Chikuzee juzi kati hapo akasema kwamba pia naye ameacha mziki kabisa. Siri ni gani? Wewe umedumu kwa muda mrefu, siri ni gani? Ni ndumba unatumia ni nini? Tujue. Lakini pia unahisi ni kitu gani kinachangia mpaka wasanii wanaacha mziki?
I think ni kila mtu ana shida zake binafsi.
Naam.
Wasanii ni waongo, wasiseme wanaacha mziki kwenye mapumziko. Huwezi acha mziki kama ni msanii. Mimi nakwambia kapteni, unajua kwa sababu anapumzika tu.
Kweli.
Chikuzee mimi nakumbuka ana nyimbo nyingi zaidi ya 100 na ambazo unazijua, so usishangae next month ametoa nyimbo, ushanielewa? Pia Sudi nishaimpigia, nilikuwa tukutana naye Nairobi, lakini sikupata kwa sababu ya muda, sikuwahi kukutana naye. But Sudi pia anako kwenye mapumziko, but atarudi. I think watu kuna maisha mengine apart from music, eh. Watu wanafikiria nimefanya mziki sijajijenga familia, maybe kuna channel imetokea ya pesa zaidi, unahitaji kwanza utengeze familia yako iwe stable ndo uje ufanye mziki, uje ufanye mziki.
Mziki.
So wanapumzika tu, ni kauli tu, kwa sababu sometimes unapitia shida nyingi bro, mpaka unaingia kwenye depression. But mimi naweza sema watakurudi, trust me.
Okay.
Hapa hapa Captain Nyota TV nitakuja niambia. Watarudi wana, changamoto tu watakuwa sawa. Tukiangalia Chikuzee amefiliwa na mamake, I think ni anapitia mambo mengi kwa sababu Chikuzee na mamake, mimi ni rafiki yangu na najua huo closeness alikuwa na mamake, so lazima utakuwa shaken kidogo, but namuombea atatoka kwenye hiyo situation ya
Inshallah nyingi. Sawa bana, ulivyosainiwa Kaya Records ni kwamba tuliahidiwa kwamba kuna kuja kolabo nyingi sana, nakumbuka kipindi hicho kubwa kubwa, achana tu na ya Beka Flavour, lakini nilisikia pia tetesi ya kolabo na Harmonize, kolabo na Alikiba, lakini mpaka sasa hatujaona matunda wala njia kama hiyo, yani kuona kwamba tunaenda huko.
kama hivi tunaenda huko ya kila kitu kina muda wake, na nikwambie nini Captain, ni kwamba kuna kipindi nilisainiwa, boss aliniambia mimi sitaki nikuchukulia kama a signing artist kama vile, nataka tuwe kama familia.
Vipi?
Kuna time tuko poa, sometimes tuko hatuko poa, we need to live as a family.
Yeah.
Time tuko poa tutafanya vizuri zaidi, kama time pia hatuko poa tutabidi tuendane na venye tuko. So mipango ni mingi kakangu, na mambo mengi haya yanakuja mengi sana.
Ni kweli.
Nafikiri umeona hizi ambazo tunafanya na tunatamani sana. Mimi matamanio yangu pia nifanye na msanii mkubwa ambaye ana tajriba Afrika nzima, but I believe with time na polepole itakuwa tu.
Wow.
So tuna appreciate kile wananifanyia, na so far ni wasanii wanatamani wawe kama mimi, wamesainiwa na wanafanya video nzuri kama vile Alala, unajua.
Inshallah nyingi.
So tuna appreciate na sababu naenda tours, wanalipia tours hizo zote nini, basi ni ku appreciate na kuwapatia moyo kwamba itakuja time nitafanya collab na mtu ambaye watu wana expect, but with time, yeah, kabisa.
Yeah. Sure. Amazing. Lakini unahisi kwamba wanakubeba kwa ukubwa ambao unastahili wakubebe kwa sababu wewe ni msanii mkubwa na wao ni label kubwa. Do you think wanakupatia ile heshima ama wanakubeba kwa kiasi kile ambacho watu wengine wanatarajia pengine?
This time imekuwa amazing. Kwanza naona after wacha ile ngoma ya kwanza na ya pili tukafanya na Masauti.
No.
Hii ya Lala, yani management, yani nimekuwa kama, yani naweza sema imekuwa marvelous sana kwa sababu bro, yani mimi nimetreatiwa vizuri sana, nimebebwa, yani nimebebwa kitajiri.
Wow.
Umeelewa? Na hiyo ndio thamani ya msanii, unajua?
Sure.
Usionekane onekane nini, uwe mtu mahali unajificha ficha. So they are yani wanaketa kwa mahitaji yangu yote, kuanzia mahali naenda, tour zangu, na hakikisha nikiwa Nairobi sionekani ovyo ovyo, nikiwa pia nimekuja huku pia navyo ni lazima niwe na gari, natembea na mahali, na kama ni interview napelekwa na gari, narudi na gari. So it's something amazing ambayo mimi kwangu binafsi nakuta wananibeba vizuri, na nahisi kabisa usishangae next time ukaniona na mchuma ni barabarani, kwa sababu ndio mikakati yetu ambayo tunataka kufanya.
Wow.
Na kuna wakati nilitoa gari lakini ikaregeshwa, kulikuwa kuna vitu havijakaa sawa.
Kwa nini? Au license yako bado hujapata?
But I believe soon wataniona na mpira uwanjani, na mimi naamini very soon, yani Captain Nyota huu mwaka hautaisha, amin, tuombe Mwenyezi Mungu, utanikuta pia mimi na kigari changu nini mtaani ya.
Inshallah nyingi. So kifupi walikuletea gari wakakupokonya gari.
Waliregesha kwa sababu haikuwa
Walikupokonya. Sasa wakuletea tena uchukue tena wao. Si kukupokonya huko.
yaani waliangalia alafu wakaona kulikuwa kuna hitilafu.
Uweze kama mafuta.
Service noma, service ya gari si baiskeli, si pikipiki.
Mimi naamini pengine gari nitakoletewa itakuwa naweza afford kwa kila kitu kweli. Kwa gari kubwa sana singeiweza kikweli yani. Nikasema ada, nanda akasema hii bwana msanii wangu hataiweza hii, mleteni gari.
Haina noma. Sasa Dogo Richie bana, mimi ukiwapigia kapela mashabiki zako ya Lala, alafu pia tuambie watarajie nini kutoka kwako tena. Wajua wana expect kwamba unaachia mziki kila baada ya mara, kwa sababu sasa hivi kwa sehemu nzuri, kwa mahali pakubwa kabisa, kwenye heshima yake kabisa bana.
Yeah, kabisa. Asante.
Sasa tupigie Lala, lakini pia tuambie ni vipi tunaelekea wapi.
Yeah. Umeniweza kwa mapozi na mwaga makopa, yeah. Kwako nimetulia najiona ndani ya chopa. Kwa kweli, kwa kweli, kwako natumia sio ni hasara. Sio tapeli, utapeli. Ukanichuna ngozi nkaparara. Ulivyobeba moyo nashindwa kuhema, yeah.
Hey.
Wangu daktari, magonjwa yamesimama. Umenijaji noma ni gani? Acha zishike ma amoni udali, mbona hujali? Wafanya zishuke ma mtoto lala. La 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 lala kwa kifua usipolala. La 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 mesima medula. Yo, Captain Nyota TV ndo habari ya mjini kama kawa.
Wow. Eh bwana. Tunaelekea wapi? Mashabiki wanatarajia nini kutoka kwako?
Yeah, kabisa. Nafikiri sasa hivi tutakuwa back to back music after hii months tu watarajie kitu kikubwa sana. Na sasa hivi tunaenda kwa club. So wani search pale Dogo Richie, DOGORICHIE kila mahali kwa digital platform Boomplay, iTunes, Spotify, Mdundo, YouTube, you are doing great kabisa pale. So nenda ka subscribe, nenda ka like, nenda ka share nyimbo mpya ya Lala ili tuende sawa. Na mazuri yanakuja mengi Andaka Records Kenya. Hapa hapa Captain Nyota TV mtayapata.
Unyama mwingi.
Kabisa kabisa.
Shukrani sana mzee.
Thanks.